Ile mikoa ambayo kuna wanawake kwa wanawake, ile bibi usinibabaishe nisije nikaisikia pale, nyinyi sio wanawake, ni mkuu wa mkoa na rasi wako, na hamna sababu ya kwenda kupapurana huko. Mkenda mkifanya hivyo mnanitia aibu mimi. Manake yatakayosemwa ndiyo shughuli ya wanawake. Tulijua tu wanawake wawili hawakai pamoja. Why msikae pamoja? Mbona mnaolewa wawili mnakaa pamoja? Why not kwenye kazi msikae pamoja? Kwa hiyo muende mkachape kazi wanawake kwa wanawake. Hiyo mikoa naitegemea sana. Nione impact ya kuweka wanawake wawili mkoa mmoja. Kazi ziende, spidi iende. Nataka kuona hiyo result. Wakuu wa mikoa waliowekewa marasi wanawake, hawa ni wafanyakazi, ni maofisa, ni wasomi, ni kila kitu kama mlivyonyie. Sasa mkienda huko usinibabaishe, wewe si mwanamke tu. Aliyekwambia nani mwanamke ni tu? Wewe ulizaliwa na nani? Ulikuzwa na nani? Na sasa hivi unatuzwa na nani? Aliyekufanya uitwe baba ni nani? Kwa hiyo mambo ya kwenda kudharauliana yasiwepo. Tumeweka asilimia karibu zinalingana, kafanyeni kazi. Nchi hii itachangiwa na kila mtu, kila Mtanzania. Nilishawahi kusema, wa jinsia yoyote, wa imani yoyote, wa itikadi yoyote, ataingia na kuchangia nchi hii. Lakini pia kwa ule mkoa ambao mkuu wa mkoa ni Queen. Queen yuko wapi? Mkoa gani wako vile? Iringa. Tuna experience ya Kilimanjaro. Tulipomweka Mghwira walimpa shida sana madisi wake. Wakina nani, Agnes Simama. Agnes ambaye sasa nimekupandisha kwa mkuu wa mkoa. Lakini kule mlimpa shida sana. After all, wewe sio mwenzetu. Kwanza ulitoka wapi? Aliyekuleta hapa amekosea. Rais huwa hakosei. Tunawavuta hao kutoka vyama vingine waingie, nao ni Watanzania. Na kila tunayehisi ana mchango wa kutoa tutamuingiza. Kwa hiyo muende mkafanye kazi wote sawa kwa sawa. Mkaheshimiane, mushikane, mjenge ushirikiano, mpendane. Na ninaposema mpendane, wakuu wa mikoa na warasi wanawake kwa wanaume, sikusudii yale. Nakusudia mkapendane kwenye kazi, mchape kazi. Mkienda mkifanya yenu, vyombo vinakutizameni, mimi langu ni maamuzi. Kwa hiyo naomba sana mkashirikiane, mfanye kazi, wananchi wanawategemea. Wananchi wanatarajia mengi. Tulipita kusema mengi, tukaahidi mengi, na wakwenda kuyatenda hayo ni nyie. Kuna wale ambao tumewabadilisha vituo. Tumewabadilisha si kwamba mlitenda mabaya kwenye vituo mlivyotoka, lakini kubadilika ndiyo kukuza nini uzoefu, lakini pia kunakupa hamasa ya kwenda kufanya kazi eneo jingine, kusoma zaidi, kujifunza zaidi. Ukikaa pale pale umezoea, hutafanya vizuri. Na ndio maana tumewabadilisha badilisha ili muende mkatumikie kwengine. Wanawake mna uwezo mkubwa wa kwenda kuifanya kazi hii. Hamna sababu ya kwenda kuwa wanyonge. Kwa hiyo nimewaweka asilimia 46 kwa makusudi, kwa sababu huko mnakokwenda kunatakiwa uadilifu, utendaji uliosimama vizuri, uaminifu, lakini na unyenyekevu kwa watu. Sio kwa mabosi zenu tu, kwa watu pia, wananchi wa kawaida. Na kazi hii wanawake mnaifanya vizuri sana. Sana sana sana, tukilinganisha na walipokuwa marasi wengi wanaume. Sasa huu ni mtihani kwenu. Tuone sasa mabadiliko au tofauti itakayojitokeza. Walipokuwa marasi wengi wanaume na sasa hivi mko karibu sawa kwa sawa. Tuone impact ya hilo. Kama hakuna impact, basi tunaweza kuamua vinginevyo huko mbele.
Vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.